Niseme kwanza, nianzie kwa hapa nilipo kwenye mjengo huu. Kwa kama mbunge, kwa mchango wangu utakuwa katika masuala yale yale ambayo mimi nimebobea, masuala ya mambo ya nje, ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ndio mchango wangu humu, lakini kwa kumsaidia rais, kama mlivyosikia kwamba ameniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa East Africa. Lakini zaidi, unajua mahusiano yetu na nchi za nje ni mapana, ni mapana sana, na wakati huu kuna chemchem sana ya kuweza kukuza hayo mahusiano. Kwa hiyo mimi nitakuwa, naamini nitakuwa mshauri mkuu kwa Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anajua mambo ya nje sana, pengine hata kunizidi, lakini pia amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi za kanda yetu Afrika Mashariki, lakini pia na SADC, nchi zote za SADC. Na mtaona hata wakati wa kuapishwa, wakati wa msiba mzito tuliokuwepo, viongozi wengi sana waliokuja ni kutoka kanda ya SADC. Kwa hiyo mimi nitaanzia kwenye kanda, na mnavyojua mimi nilikuwa maziwa makuu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pia ni kanda ambayo ina mambo mengi, migogoro, lakini ni sehemu ambayo tuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo mimi nasema ni masuala mengi sana ambayo siwezi nikasema, na mimi hajaniapisha bado. Kwa hiyo hajanipa msaafu, hajanipa terms of reference, lakini mimi ninachoamini ni kwamba ni katika kuendeleza na kukuza mahusiano mazuri na nchi zote. Bahati nzuri Tanzania, kama mnajua historia ya Tanzania tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, tumekuwa na mahusiano karibu na nchi zote duniani. Sidhani kama kuna nchi ambayo ni adui ya Tanzania. Mbali na Idi Amin alitaka kutupiga, lakini hakuna nchi ambayo hatuna mahusiano nayo. Sio kwamba tuna ubalozi katika kila nchi, lakini kwa kupitia katika Umoja wa Mataifa, kupitia haya mashirika ya kikanda, kwa hiyo ni kama dunia nzima tuna mahusiano hayo mazuri. Kwa hiyo mimi itakuwa ni kuendeleza, na bahati nzuri waandishi wa habari, narudi nyumbani, narudi kwenye wizara mama. Ni kama nilizaliwa kwenye wizara ya mambo ya nje, nikakulia wizara ya mambo ya nje, nikazeekea wizara ya mambo ya nje, sasa narudi tena. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli ni nafasi ya kipekee, na naamini kwamba sitamwangusha Mheshimiwa Rais katika kuendeleza na kukuza mahusiano yetu na nchi zote duniani kwa faida yetu. Na hasa mnajua sisi katika diplomasia yetu imekuwa ni diplomasia ya uchumi, wanaita economic diplomacy. Sasa yote yalikuwa yakitendeka ndani haya, uwekezaji, miradi yote hii. Kwa tunataka tuwe na nchi ambayo tutashirikiana nazo kuweza kutuendeleza hii miradi, miradi mikubwa sana. Sisi wenyewe kama nchi, pamoja na kwamba tuna resources zetu, lakini bado tunahitaji kuweza kushirikiana na nchi nyingine kutusaidia, mashirika ya fedha. Kwa hiyo kwa kweli ninavyosema ni masuala mtambuka, ni masuala mapana, lakini la zaidi ni kukuza na kuendeleza mahusiano mazuri na nchi zote duniani.
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata fursa hii, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa kunipa heshima kubwa ya kuniteua kuwa mbunge na baadaye kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mimi naamini kwa kutumia ujuzi wangu niliopata katika Wizara ya Mambo ya Nje ambayo nimehudumu kwa karibu miaka 21, nitasaidia sana nchi yangu katika masuala ya uhusiano wa kimataifa.